Waheshimiwa waandishi wa habari mliopo, assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Dr. Mchungaji Silayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Dr. Israel Maasa, Mheshimiwa Sheikh Abdul Razak Amir, naibu katibu mkuu wa Jumuiya yetu ya Maridhiano, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu mliopo hapa wa jumuiya yetu ya Maridhiano, waheshimiwa waandishi wa habari. Mimi kubwa ambalo nitakalolifanya ni kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa jumuiya yetu ya Maridhiano kwa uzito ambao waliouchukua kusafiri toka mikoani kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano mkuu maalum wa jumuiya yao. Nawashukuru sana na nawapongeza kwa kuweza kusimama imara kuhakikisha kwamba wanainusuru jumuiya yao. Jumuiya ilikuwa ikiyumba, jumuiya ilikuwa haiendi vizuri, jumuiya ilikuwa ikilalamikiwa sana, lakini hatimaye jana tarehe 29 wanajumuiya wenyewe kupitia mkutano mkuu wameifanya maridhiano kuwa mpya. Tumekuwa na jumuiya ya maridhiano iliyo mpya. Nawashukuru sana wajumbe wote wa mkutano mkuu, lakini pia niwashukuru kwa imani kubwa ambayo walionionyesha ya kunichagua kuwa mwenyekiti wa taifa wa jumuiya hii kwa kipindi cha muda wa miaka 5. Mimi na wenzangu, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wajumbe wengine, hata wale ambao waliochaguliwa wa mikoani kwa mujibu wa katiba yetu ni kwamba wanakaa kwa muda wa miaka 5 na wanakaa kwa amani. Ule utaratibu wa kuwa mtu sasa hajiamini kwamba leo yupo kesho hayupo, hapana. Katiba zinawalinda kukaa kwa amani kwa muda wa miaka 5 kwa kufanya kazi. Ila mtu atakapofanya vinginevyo kwa maana ya kuvunja maadili au kuvunja katiba, hiyo itampelekea mtu nafasi yake kuwa mashakani. Lakini vinginevyo kila kiongozi ambaye aliyechaguliwa anakaa madarakani kwa muda wa miaka 5. Ama wale ambao walioteuliwa na kamati kuu wanakaa kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo jumuiya hii kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani jana kwamba ni jumuiya muhimu sana, ilikuwa na mapungufu, lakini mapungufu hayo sasa tumeyarekebisha. Tunaendelea kuyarekebisha kuhakikisha kwamba jumuiya hii inaendelea kuishi na kuisaidia serikali yetu. Malengo ya jumuiya hii ni mengi na ni mazuri na ni makubwa, ambapo Watanzania wakiipokea kama ilivyo, bila shaka Tanzania itaendelea kuwa ni kisiwa cha amani. Tanzania itaendelea kuwa na umoja wa kitaifa wenye nguvu. Tanzania itaendelea kuwa na mahusiano yaliyoimarika kati ya wanadini, lakini Tanzania pia itaimarika katika kuhakikisha kwamba migogoro tulionayo, nchi hii ina migogoro mingi sana. Kuna migogoro ya wakulima na wachungaji na wafugaji. Kuna migogoro ya watu mbalimbali. Jumuiya yetu kwa mujibu wa katiba yetu tunashughulikia pia migogoro. Kwa hiyo kama itaimarika, tutaisaidia sana serikali katika migogoro mbalimbali. Ni jumuiya nzuri ambayo Watanzania tuipokee na tuendelee kuwa na imani nayo kwamba lengo letu kubwa ni kutoa mchango wetu kwa ajili ya Watanzania. Ni jumuiya ambayo iko nchi nzima, mikoani, hata wilayani. Tunakwenda sasa Kupata viongozi wa wilaya. Na niendelee kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muda wote wamekuwa wakitupa ushirikiano wa kutosha. Serikali inatupa ushirikiano wa kutosha kuanzia serikali kuu, serikali za mikoa kwa maana wakuu wa mikoa, makamanda wa mikoa, ni ushirikiano wa kutosha ambao unatolewa na serikali yetu kwa ngazi mbalimbali. Kwa hiyo naishukuru sana serikali, lakini pia mwisho ni washukuruni nyinyi waheshimiwa waandishi wa habari ambao toka jana tumekuwa pamoja katika mkutano ule, hata leo tunahitimisha kwa haya yatokanayo na maazimio ambayo tulionayo. Tunawashukuru sana waandishi wa habari. Mwenyezi Mungu nanyi aendelee kuwabariki kwa sababu mnafanya kazi kubwa ya kuhabarisha Watanzania, na hiyo kazi ni ibada, kazi ya kuwapa habari njema watu, tahadhari, mambo mazuri na kadhalika. Mjijue kwamba mko katika ibada na Mwenyezi Mungu anawalipa kwa kujitoa kuwahabarisha Watanzania. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi niseme tu kuwashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.